Mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Jux.
Yep.
E bwana Jux, sasa hivi pesa ipo.
Ya kijana yuko vizuri.
Mimi najua mara ya kwanza kabisa naangalia video hii ambayo aliposti.
Okay.
Kipindi naangalia hii video aliyoiposti hii,
Sawa.
akili yangu moja kwa moja nikawa namfikiria Rotimi.
Sawa.
Yaani nikawa nawalinganisha. Namfikiria Rotimi kwa sababu najiuliza Vanessa pia hii video anaiona.
Naiona. Sawa.
Sasa nikaanza kujiuliza, je, Rotimi pia kwa hili jamaa anaweza akadunda eti?
Kwenye masuala ya pesa Rotimi anaweza kawa na hela nyingi.
Lakini kwenye masuala ya show off.
Kwa masuala ya shofu, swag nini, anaona mshikaji yuko vizuri sana. Hata pia tu muonekano. Yaani mimi tukiweka tukienda nisi nini tukiacha nini, mshikaji pia Jux yuko kwenye muonekano, akivaa nguo na msimama, yani ana ushikaji, ana muonekano fulani hivi ambao ni wa gentleman kweli. Kwa hiyo kwenye pesa unajua kule kidogo wenzetu kule nje wasanii wa kule hela zinaingia nyingi sana. Unakuta kwenye mambo ya digital wanapiga mapesa mengi sana tofauti na huku kwetu, kwa sababu unajua nchi yetu bado ziko chini chini. Kwa hiyo lakini kwenye masuala ya muonekano nini swag, Rotimi aingie kwa Jux. Jux yuko vizuri sana. Ndio maana nafikia mpaka wanasema kwamba
Kwa hiyo Vanessa inawezekana akawa anamuona lakini anasema hamna kitu.
anasema uwezi
Ni mausharobaro tu.
anamchukulia poa, anasema yani huyu hana hela. Sema tu ni. Lakini siku hizi kama vile maisha yamebadilika kabisa kwa nani, kwa mshikaji.
Maisha yamebadilika toka amenali
Ana benzi moja alichukua
yani ana Marines, ana Range,
ana Range.
ana Benz, ana Crown.
Benz. Ana Uber.
Kwa hiyo ana magari ambayo so unaona sivyo, naye ana msafara wake.
Ya, ana msafara sasa hivi.
Alafu yale magari ameyapanga, anaona alikuwa anamtoa out mpenzi wake.
Ya.
Huyu wanasema ni Mrwanda, anaitwa nani sijui.
Kuna sehemu niliona kuna mtu alikuwa amemtag si princess, si princess ya Rihanna, Rahima, si Rahima. Nishasahau jina lakini wanadai sio Mtanzania.
Sio Mtanzania.
Ni mwanamke mmoja hivi, Jux mwenyewe anamficha ficha yani, hataki kumwanika watu.
Hataki bado kumwanika
Unajua wambea wachawi ni wengi sana mitandaoni.
wachawi ni wengi. Jamani, hebu kabla hatujaongea sana tuangalie hapo hiyo video ambayo Jux ameweza kuiposti. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza ukaona jinsi ambavyo jamaa ana msafara wake, asa magari yakafika akajipanga.
Yeah.
Kwa ameshajua nitaanza hili, nitafuata hili, neno linatakiwa I love you liwepo.
Nafuata hili, nafuata hili.
Sio I love you alafu inaanza love love la alafu U U K.
Yu mara inakuwa inavurugana. Kwa hiyo mwanamke pia unakuwa proud, unajisifu. Una mwanaume kweli, unasema da kweli bana. Juu sasa hivi pesa ipo.
Kwa maana yake sasa ila wasanii wale, usanii ni kazi.
Kwa nini?
Kwa maana yake kuna mtu alitangulia akasema sasa tunasimama kwanza hapa wazee. Sasa tangulia, anza kurekodi.
Tangulia wewe. Tutavurugana sasa, yani utakuwa sasa ukienda wewe ni kama wewe nani yako ni you. Okay. Kwa maana yake mimi ndo kama wewe wa mwisho wewe. Na maana yake hata kama utakuwa unataka kwenda wewe basi wewe ukapaki kule.
Mwanamke unakuta mwanamke anashangaa sema, nini hiki?
Shangaa sasa, nini mpango tena mwanza bishana nini jamani? Wewe kama unaenda kama unaanza wa you, wewe wa kule mwishoni, alafu atafuata huyu katikati mdo hivyo, yani tunapanga kwa njia hiyo.
Wewe kurekodi utakuwa makini sasa.
Uwe makini.
Utakiwa ukiona tu tumeanza kuja, unaanza.
Uanza kuchukua video.
Hakikisha umchukue sura yake.
Kuwa makini. Ukichukua picha, ukichukua sura tutaona vibaya. Yaani mwisho kwenye, yani humu kisi kiunoni, yani piga shaiti zito sana. Boss kasema lazima uwe makini sana.
Yeah.
Jux asiba na enjoy na mtoto mpya. Ndio maana alipokuja yule dada yule Jack, yule nani? Jack Cliff. Hakuwa na watu wasema kwamba Jux sasa hivi hatataki hata shobo naye si ni nini, ana mpenzi wake.
Cheki mtoto. Kiangalia kuna picha hapa nyingine, mtoto amekaa kwenye gari, alafu amenyosha miguu kwa nani?
Okay.
Yaani tuna miguu tu.
Kwa Jux.
Yaani miguu tu.
Yaani anasema tumfiti.
Unaonyesha huyu mtoto ni mkali.
Nitakubali. Zari the Boss Lady imerudi kwa Jux.
Kumuonyesha King Bae. Alikuwa hataki kumuonyesha sura, alikuwa anaonyesha tu mara miguu.
Alafu anasema leo anamtambulisha
Leo rasmi tarehe 4.
I love you tarehe 4 Februari mwaka 2022.
Au sawa? Kuna kitu kizito.
Naona naachia ngoma.
Inaweza ni ngoma.
Naachia ngoma.
Da, tusubiri tuone. Lakini inaonekana kweli ameshanogewa. Kashapenda tena. Mambo ni mazuri sana kwake. Jux, hongera sana.
Ya sisi tuseme tu kwamba
Na ndio wanaume hivi kupiga hatua.
ya mwanaume lazima move.
Move on. Sio unaonekana tu unalie sikuchuki na kuombea.
Wewe ni wakulialia tu.
Sawa, lakini si
Alafu unajua akipata mwanamke ambaye atampetipeti vizuri, amsahau Vanessa.
anamsahau vibaya sana. Mbona tu kawaida. Unajua kwanza hata Vanessa kama vile shamsahau, sema tu ni basi tu yani. Unajua alikuwa mara akapata ule mzungu, yule mchina, si nini, akawa akiishi naye, wakawa wameshachana. Sio kama ameshachana Vanessa kipindi hicho.
Yeah.
Anampata hivi baada kwa baada kwa maana yake unaona yani ashagamsahau.
Yaani si ndio alikuwa mtu wa kwanza yeye kumove.
Sema tu ni kwamba yale matashtiti nini, watu wakianza, kwa mfano alipopata Vanessa alipopata mtoto akaanza kumwandama, Jux ulifeli wapi? Si nini nini, ilikuwa mipango pia. Unajua kila mtu ana mipango yake. Kwamba mimi sasa hivi nataka nikishaweka mambo yangu sawa, hata kama nishapata mtoto, sababu mtoto wangu, kuna watu wanataka mtoto wake asome shule za international hata milioni 200 kwa mwaka, lazima uandae mazingira.
Kwa lazima muandalie mazingira.
Mtoto kukua achelewi, yani ni siku, yani unapoamka nini unashangaa miaka 2, 3, 4, 5 tukaende shule. Sasa hapo inakuwa kidogo kama una pesa, mambo yanakuwa unaanza kudhalilika tena.
Yeah. Yule mwingine akaja akasema kwamba hii sio fair jamani. Sura tunataka, kama ni mbaya tuambie.
Yesu ndo kampenda.
Hata kama ni mbaya.
Hata kama ni mbaya, kwa hiyo itabidi tu mtulie kwamba shemeji yetu wa moto, hata msisifie, mkae kitu kimya.
Sasa kwamba Jux huwa areti gari bovu aisee. Kwa sababu kwamba namkubali sana, ngoja tuone. Huyu mwingine anasemaje huyo? Aisee, sema wewe lipo mwanangu. Linaweza kwamba linaweza kuequalize question zetu mzee.
Kwa maana yake hata kama sura haipo, lakini yani itakuwa kwamba sura hana lakini shape.
Sema wewe lipo.
Kwa maana tuna balance story. Tuna balance. Mtoto ana shape hatari sana japokuwa sura hamna. Lakini hakunaga pia wanasema kwamba hakuna Mrwanda wa ovyo.
Yeah.
Hakunaga katika historia hakuna mwanamke aliyetokea Rwanda afa akawa ni ovyo.
Katika historia.
Kwanza shape ni kawaida. Shape yenyewe inajulikana ni wa moto wale watoto. Lakini vile na kasura kafulani hivi kimbamba. Kwa hiyo wakizaa mtoto pale na Jux mrefu nini, basi watazaa twiga.
Sasa kwamba da nishamkosa Jux hivyo ndo nisubirie mpaka waachane na huyu tena. Kwa sababu kwamba Juma mbona umuoneshi? Kwa sababu kwamba mapenzi haya bwana. Sasa kwamba unaweza sema Juma yupo serious, kumbe wapi? Wewe sasa kwamba bado najiwazia tu. Okay, vitanda. Kwa sababu kwamba tumerusha jiwe gizani.
Okay.
Tumesharusha jiwe gizani. Kwa sababu kwamba naona brother anajitahidi sana kuficha sura.
Atakaye tokea huko.
Kwa sababu kwamba Juma wake Vanessa.
Okay.
Amkeni amkeni jamani, Juma kamtambulisha leo. Kwa sababu kwamba watu mnasiri nyie. Kwa sababu kwamba bwana wewe Juma wewe. Kwa hiyo niendelee kusubiri muone sura, au kwamba niendelee kusubiri muone sura au nikamroge amtimue niingie kabla sura haijaonekana. Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.